Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imekuja na mkakati chanya juu ya udhibiti wa mafundi ambao hawajasajiliwa na mamlaka hiyo kwa kutoa elimu katika vyuo vya ufundi umeme, lengo likitajwa kwamba ni kuwapata mafundi wenye ujuzi wa kutosha na kutoa huduma kwa wananchi kwa kuzingatia weledi, sheria na kanuni za mamlaka hiyo. Mkakati huu unatajwa kwamba ni kufuatia ongezeko la watu wanaofanya shughuli za uunganishaji mifumo ya umeme katika makazi ya wananchi pasipokuwa na taaluma ya umeme na wakati mwingine kusababisha majanga ya moto na uharibifu wa mali katika jamii.
Neno langu la tahadhari, kwanza wazingatie nchi inaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni, waweze kuzingatia sheria na kanuni. Na kishoka tu ni mshauri kwamba kwanza ana uwezo vile vile wa kuwa kujirasimisha akajisajili kwenye vyuo ambavyo vinapatikana nchi nzima vya VETA, akaenda kule akapata elimu yake au akajirasimisha, mwisho wake akapata cheti, kwa sababu moja ya mahitaji ili uweze kupata leseni ni cheti. Kwa hiyo tumeona wana changamoto ya kupata hicho cheti, kwa hiyo wajitahidi wapate cheti na mwisho wa siku wanaomba leseni kutoka EWURA. Na kuombaji wa leseni sisi ni tuna mfumo mmoja rahisi sana. Kwanza tunaomba online, lakini vile gharama vile vile sio kubwa, kwa sababu gharama ya uombaji wa leseni maombi ni shilingi 10,000, lakini leseni inalipwa kwa shilingi 50,000 ambayo inakaa kwa mwaka zaidi ya miaka, inakaa kwa miaka 5.
Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dakta Mussa Chacha pamoja na baadhi ya wanafunzi wa taasisi hiyo wanasema elimu hiyo imekuwa fursa muhimu kwa vijana wengi ikichagizwa na maendeleo ya ajenda ya Tanzania ya Viwanda.
Lakini ukweli kwamba EWURA imetufafanulia na imetupa hiyo fursa ambayo ni nzuri kwa vijana wetu, kiasi kwamba sasa tuna uhakika tutafundisha vijana wetu kwa nguvu sana, na vijana wengi tuongeza, kwa sababu fursa ya ajira sasa iko wazi, maana nchi imeamua kusambaza umeme mara pote Tanzania hadi vijijini. Maana kwamba sisi hiyo ni fursa, kila tukifuata nguzo umeme zinapoelekea ni fursa kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana EWURA na kanda hii ya kaskazini kutoa hii fursa kufundisha vijana wetu kujua fursa hii. Na nia hasa ya chuo ni kwamba hata vijana wengine hao wanasoma diploma na degree watakapokuwa wamerudi shuleni, maana wataanza kuja mwishoni mwa mwezi huu, tutatengeneza na nafasi nyingine EWURA waje watoe elimu kwa vijana wetu wanaosoma diploma na hata degree.
Nipende kuwashauri wanachuo wenzangu na wengine ambao tunasomea umeme, tutapomaliza tuweze kukata leseni ili tuweze kufanya kazi kwa uhakika na kazi iliyo sahihi. Na pia niweze kuwashauri kwa nyinyi ambao mnahitaji huduma ya umeme, muweze kuwachukua mafundi wenye leseni kutoka EWURA ili kazi yako hiyo ya uhakika na kuaminika.
Kwa hii elimu ambayo nimeipata EWURA inaweza ikanisaidia endapo pale nitakapomaliza mafunzo yangu ya mwaka wa tatu niweze kwenda ili kupata leseni. EWURA imenifanya mimi kama mimi kuweza kujua au kuweza kufata kanuni, taratibu na masharti ya kuweza kufanya kazi vizuri.
Mafunzo hayo yamewakutanisha wataalamu na wanafunzi zaidi ya 500 wa kada ya mifumo ya umeme viwandani na majumbani, lengo likiwa ni kuongeza weledi wa sheria na kanuni za usajili na tahadhari za majanga ya moto kwenye makazi. Ramadhani Mvungi, Azam News.